Habari za saizi ndugu mtazamaji, mbele ya mic ni OG Icon Pox kwa majina ninavyoitwa hivyo, na ndugu zangu wawili hapa pembeni. Kila mtu atajitambulisha kwa jina lake, alafu mtatusikiliza kwa kile kitakachoendelea.
Kwa majina naitwa Joe Business, I'm king of location TZ.
Kwa majina naitwa Masheri Sona.
Ndio, nafikiri tupo mbele ya kamera mnatuona, na kwa majina ndivyo tunavyoitwa hivyo. Sisi ni baadhi ya watu ambao tulihusika kwenye kusimamia sherehe ya uzinduzi wa EP ya mdogo wetu Nyago, ndugu yetu Nyago. Kwa hiyo tupo mbele zenu kwa sababu ya kuwaambia moja mbili tatu kufuatana na kilichotokea kwenye sherehe mwanzo hadi mwisho, kati ya changamoto na vizuri vilivyopitikana pale mpaka sasa hivi. Cha kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa yoyote yule alioshiriki na aliojitolea na kutoa hela yake na kuja kuhudhuria kwa ajili ya kusapoti. Hivyo hivyo nawapa hongera pia waliojitolea kusubscribe channel za watu wote waliohusika kupromote na mpaka sasa hivi na kusikiliza nyimbo zote na kuzitazama video zote zilizopostiwa na channel zetu zilizohusika kwenye kufanya kazi hizo. Na Mungu awabariki sana kwa hicho mlichokifanya, na ni kitu kizuri na tunawapenda sana. Mzidi kuwa na moyo huo huo hata kwa wengine pia. Ndiyo, nafikiri changamoto hazikosagi na kila kitu kina mapungufu yake na wingi wake wa mema. Kwa kuna baadhi ya watu wameongelea mabaya, wameshindwa kugusia mazuri yaliyopitikana pale, na kuna baadhi ya watu hivyo hivyo wameongelea mazuri, hawana nongwa na sisi. Kwa hatuwezi tukakataa, lazima tuseme asante kwa yote yale, ila hapa tutawaambia kila kitu mwanzo hadi mwisho. Upande wangu mimi naweza nikasema sherehe ilienda vizuri, hakukuwepo na kibaya chochote kile kilichojitokeza kwa upande wetu sisi, ila changamoto ni lazima iwepo, maana hiyo ni lazima na ni lazima tu. Maana kuna baadhi ya watu walikuwa na kadi hawakubahatika kuingia, na hiyo ilitokana na wingi wa watu. Watu walikuwa wengi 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 sana. Sasa hicho kiliwafanya watu wengine kutoku kubahatika kuingia. Kuna muda unakuja na kadi yako, ukifika mlangoni unakuta watu hawapo. Sasa jao lililokuwepo nje ni zaidi ya ndani, kwa watu hawakubahatika kuingia. Kwa hiyo tunaweza tukaomba msamaha na tukaambia watu watusamee, na sio kwa makusudio yetu, ila ni bahati mbaya. Cha pili, kuna mtu mwingine nitamtaja mpaka na jina kabisa, huyo naweza nikamwambia na yeye atatusamee pia hivyo hivyo. Kama ni producer nadhani Speed Beat, taarifa zake zilifika, maana kadi yake ilipotea, taarifa ikafika, lakini hakubahatika na yeye kuingia, na kama aliingia ni nyuma sana. Na hicho hapo ni kitu kimoja, baadhi ya vitu ambavyo vilileta kipengele na kuzua gumzo mtaani, watu kuongelea vibaya, lakini hatukufanya kwa makusudi, ni bahati mbaya. Watu walikuwa ni wengi wengi sana, hadi sherehe ikatuzidi kuiendesha, yani watu walikuwa ni wengi sana, lakini tulijitahidi kwa kiasi wa kuenjoy, walienjoy japokuwa matatizo mengine yalijitokeza, lakini kila kitu kilikuwa vizuri. Kwa ndugu yangu Speed Beat asiwe na kinongo chochote na Nyagomani eti kwamba alifanya moja mbili tatu, wala hamna chochote. Maana kuna baadhi ya watu nimepata taarifa, huyu hapa na Nyago moja mbili tatu, Nyago kafanya hivi, lakini hamna chochote ambacho Nyago amehusika nacho. Cha pili, kuna wasanii ambao walijikuta, yani tuseme walijikuta, walijisikia kwamba wao ndo wao. Kwa hiyo wasanii walitegemea kwamba wakifika mlangoni, kwa sababu mimi ni msanii fulani nitatoa hela na niingie, wakati tulitangaza mwisho wa kupokea hela ni tarehe fulani na hamna kupokea tena. Lakini hao wasanii walikuja kufika mlangoni, ikawa ni sababu kwamba sisi tunahitaji kulipa na tukakataa. Mpaka sasa hivi na wenyewe wao wanatubebea taarifa mbaya na kumbebea msanii hivyo taarifa mbaya, wakati msanii hana tatizo nao. Na ingekuwa ni taarifa mbaya, huenda labda angetuwekea sisi kamati ya maandalizi, Ila tatizo ni ya kwake. Msanii kapewa kadi, haulipii kadi, unatafutwa na unataka mtu aendelee kututafuta tu. Na cha tatu nafikiri service hazikufika mwisho, na hiyo ilitokana na swala la usalama. Ilipofika saa 10 kwenda saa 11 tuliambiwa mziki uzimwe, na ilipofikia hatua ya mziki kuzimwa ikawa changamoto kwa kumalizia service, maana watu wa mziki ukizimwa, unajua kunakuwa na purukushani, watu walikuwa ni wengi wa kutoka wa kuingia, kwa hawakubahatika kumalizia service ya tatu. Lakini haikuwa makusudio ya kamati wala makusudio ya msanii wala chochote kile, na kwa chochote kibaki kilichojitokeza tunaomba watusamee, na kizuri waendelee kukisifia ili mradi tuendeleze mambo mengine kwa ajili ya kufanya mema zaidi. Kwa upande wangu naweza nikadokeza hayo kwa ajili ya kuwataarifu nyie ambao mlikuwa mjui 1 2 3 na mnasikia taarifa mtandaoni fulani kaposti hivi kafanya hivi, wala hakuwa baya lolote lile, ni makusudio yake tu mwenyewe kaamua kuchafua watu wengine. Asante.
Poa. Pengine tungetamani kujua kwanza hapo ambapo uliongelea kuwa nje walikuwepo watu wa kutosha kuliko ni watu ambao walikuwa ndani, sawa? Waliokuwa nje walikuwa wana kadi, walikuwa hawana?
Nje waliokuwepo nje wengi walikuwa hawana kadi, ila kuna baadhi walikuwa wana kadi za kukopi.
Wengi walikuwa hawana kadi.
Yaani mtu anakopi kadi alafu anakuja na kadi ambayo haijakidhi vigezo, alafu huyo mtu anaenda kutoa vurugu na kutoa taarifa kwa watu wengine kwamba hizi kadi hapa ni sahihi, kumbe sio sahihi.
Lakini pia hapo kwenye kukopi kadi inatokana vipi mtu anakopi kadi?
Ya kwenye kukopi kadi nafikiri kwenye swala la kukopi, kupesti na nini unaelewa, na hizo changamoto waga zinatokea, ila kuna vitu baadhi ambavyo sisi kamati tunajua kwamba tukiweka kitu fulani hapa hata atokee mtu mwingine aweze akajua hapa tumeweka nini kwa ajili ya kuhakikisha hichi ni chenyewe. Na mtu ukisha kopi lazima kuwepo taarifa zinazohakikisha kabisa hichi hapa kimekopiwa. Sasa kuna mtu mwingine anaenda kukopi, uwezekano upo, maana unaweza ukaenda kuprint kwenye ofisi ya mtu kwa mfano. Yule mtu kasikia taarifa 1 2 3 hizi kadi ni za hivi na hivi na hivi na zipo kwenye kompyuta yake, lazima na yeye angalie namna gani ya kufanya. Unaona, kwa hiyo inatokana na vitu kama na hivyo.
Na kadi hizo, kadi feki mlikuwa mnazitambua?
Kadi feki kwa kuzitambua, cha kwanza kila kadi ilikuwa ina saini yangu. Cha pili, ukiangalia kwenye kadi original kichwa cha msanii kabisa mwishoni huko alikokuwa ameweka mkono huko kulikuwepo na kidoti kidogo. Alafu sehemu ya service ya kwanza ukiangalia hivyo hivyo palikuwepo na kidoti. Kwa hiyo usipokuwa makini kwenye kuangalia hivyo vitu hauwezi ukatambua. Alafu tena nilivyokuwa nimepangilia saini yangu ilikuwa na sehemu ambayo kila kadi ukiiona saini iko pale pale. Yeah.
Lakini kuna shabiki mmoja ambaye nilipata nafasi ya kuongea naye usiku ule, na akawa ameniambia kuwa alikuja kuchukua kadi hapa Babel, na ninavyokumbuka ilikuwa ni siku ambayo nilifanya exclusive interview na mke wa Nyago watatu yule. Dogo alikuwepo na nilimuona, ila sikujua kama alichukua kadi au hajachukua, lakini kwa maelezo yake akanionyesha hadi picha. Wakati ambao nilikuwa nafanya interview, dogo alisema. Bahati nzuri nikawa nimeingia kwenye ile picha, akanionyesha ndio hii siku nilichukua kadi. Lakini cha ajabu nafika hapa namuonesha Bobo kadi, ameninyang'anya na kuichana kwa kupoteza ushahidi kuwa yeye alitoa kadi fake. Hii issue yenyewe mnaiongelea.
Upande huo hapo mimi siwezi nikawa na ushahidi kamili kwa sababu hicho kitu ni kitu ambacho sikubahatika kukiona. Ila alikuwepo mtu, kwa kumbukumbu zangu za haraka, alikuwepo mtu mwingine ambaye alikuwa na kadi. Hiyo kadi ilikuwa haina saini. Sijui ni kwa bahati mbaya tulimpatia sisi au ni magendo yake anavyojua mwenyewe. Ila nilimwambia kwamba hiyo kadi kama alikupa mtu, msubiri huyo mtu alokupa kadi uje unionyeshe utaingia ndani. Ila hakubahatika kuniambia kwamba huyu mtu ndo huyu hapa, au hakuja na mtu yoyote ambaye alimpa ile kadi. Kwa hiyo aliyopitikana baadaye sikuyajua tena.
Lakini tunapojaji tunajaji tofauti sana.
Ndio.
Kuna mvutano ambao niliuona pale kati ya huyo mshikaji na wasanii husika ambao walitakiwa kuperform na waliperform pale, sawa. Ingelikuwa pengine ile kadi mshikaji hakuichukua hapa Babel, wale majamaa wasingekuwa tayari kukutana na mshikaji, lakini hili jambo ni kama lilikuwa na ukweli ndani yake.
Ina maana kamati kuna watu ambao walikuwa wanavujisha kadi.
Kwa kamati kuvujisha kadi inawezekana na isiwezekani, maana sisi sote ni binadamu, lakini kadi zote nilikuwa nazo mimi. Kadi zote nilikuwa nazo mimi. Kwa kila mwanakamati ana watu wake na mimi pia nina watu wangu. Unaona? Na mimi sijaruhusiwa, sikuruhusiwa na nilikuwa siruhusiwi kutoa kadi kwa mtu ambaye hajaorodheshwa majina yake. Na nilikuwa siruhusiwi wala mtu yote alikuwa haruhusiwi kuorodhesha mtu yoyote tofauti na eneo la kikao. Kwa kama zilitoka kadi sidhani kwa mtu mwingine.
Oh.
Yeah.
Ukumbini walitakiwa kuingia watu wangapi?
Ukumbini walitakiwa kuingia watu 200.
200.
Ndio.
Kwa nini kadi zilizidi
Yaani kadi zilizidi 100, watu walizidi kwanza 200 mle ndani, wala sio hata kadi. Maana tulikuja kugundua nyuma kulikuwepo na kamchezo fulani. Ina maana mtu akiingia anapana kadi wapi? Nje.
dirishani?
Aha, akitoa kadi dirishani, si tukiona huku mtu akija kuingia na ile kadi tunasoma jina, kila kitu tunaangalia ushahidi, kadi ni ile. Kumbe mtu kashabaki ndani mmoja, mwingine ndo anaingia na kadi. Hata ukitoa service unampa mtu huyu, lakini yupo mwingine wa ziada, kazi yake tu ni kuangalia tu. Kwa hiyo tukakuta mmeanza kuwa na jao. Tulivyogundua hicho kitu tukakifanyia kazi na tukaanza kuwasaka watu ambao waliingia hivyo, tukapunguza baadhi, japokuwa uwezo ukawamaliza wote, mambo mengine yakawa yamekaa vizuri.
Okay. Lakini baada ya uzinduzi, au tuseme kuwa usiku wa tarehe 30 kuamkia tarehe 1, kuna miongoni mwa watu ambao walikuwa wanalalama kuwa usalama ulikuwa ni mdogo sana. Yeah. Wakati promotion ilikuwa inaendelea, mlituhakikishia kuwa usalama utakuwa wa kutosha. Kwa nini usalama haukuwepo?
Usalama upande wetu tunaweza tukasema usalama ulikuwepo wa kutosha, japokuwa ndio hivyo macho ya watazamaji, huwezi ukakataa mawazo ya mtu yoyote, lakini usalama ulikuwepo wa kutosha. Na usalama tuliokuwa tunapendekeza sisi na tuliokuwa nao tuliucancel kufuatana na kuona watu ni wengi. Sasa tukaja tukawajaji watu ambao tunatakiwa tuwaweke pale, na kutokana na kipengele tulichokuwa nacho, kwanza mwenyewe tu mlangoni nilipakaa. Ikatokea hatua kuna mtu anakuja hivi, mimi nina 20,000 yangu hiyo naingia tu, lakini sili chochote. Sasa tukaja tukagundua mtu ukimlipa hata 20,000 10,000 kwa sababu ya kukaa mlangoni, akaja akapewa hata hizo 20,000 20 kwa sababu ya mtu tu kuingia. Wewe umemlipa 20 alafu mtu anataka tu aingie tu, atachukua baadaye atatuharibia nini shughuli. Ikabidi tuwatoe wale watu watakuja kuharibu, ikabidi hao watu tuwatoe na wakatoka. Ya tukaanza kufuatana, yani tulivyokuwa sisi tukapangana namna gani tunataka tukakaa tujitahidi namna gani ya kuendeleza usalama mle ndani, na tulijitahidi, maana angekaa mtu mwingine yoyote, maana unapopewa 10,000 mimi naingia tu nasimama, wenyewe watotogundua kwanza, kwa sababu usalama kila kitu upo kwako, lazima umuingize mtu ingia bwana. Ya
Siku ya shughuli sawa. Kuna mshikaji ambaye alikuja kuniongelesha kwenye majira ya saa 10, 11 sawa, ambapo muziki tayari ulikuwa ushazima. Mshikaji aliniambia kuwa bana, mimi nimelipia kadi ya 30,000 lakini huduma ambayo nimepata haijafika thamani ya 10,000. Hii inatokana nini na kwa nini?
hiyo hapo cha kujibu cha haraka haraka, kwanza alikudanganya. Maana ukisema kwamba ukufika 10,000 wewe atakuwa anadanganya, kwa sababu mwanzo hapo nishasema kwamba service ya tatu hatujatoa, na ina changamoto yake na kuna matatizo yaliyotokea mwenyewe ulikuwepo. Ila kwa mtu kusema kwamba sikufika 10,000, hiyo ni hapana. Kwa sababu service ya kwanza tulitoa maji, tulitoa na vitafunwa vile mandazi, karanga. Service ya pili zilitoka vinywaji ambazo soda hizo na bia, na kwenye hiyo service ya pili zikapita na vyakula humo humo ambavyo vilikuwa vimeambatana na chips kavu zile. Sasa mtu anaponiambia kwamba mimi sikupata, alafu aje kulalamika kwako, asiniambie mimi, huwa atakuwa anadanganya. Kwa sababu angekuja kwangu anaambia kila kitu, kuna tatizo moja mbili tatu, niangalie namna gani ya kumsaidia. Lakini alikuja kwako, ina maana hiyo hapo ni hapana, kwa sababu kutumia chini ya 10,000 na umetoa 30,000 alafu ukae kimya, wewe ndio umwambie mtu mwingine, usituambie sisi kamati. Ni kitu kigumu sana.
Lakini kulikuwa kuna tofauti ambayo ilitokea kwenye majira ya saa 6, saa 7. Kuna msanii ambaye alitimuliwa pale kama mtoto mdogo, ni Avi. Ile ilikuwa kwa nini?
Yeah.
Ave Simba, tatizo ambacho mimi naweza nikaongelea hapo kidogo, wasanii hapa kwetu waga wana changamoto. Kuna vitu vingine msanii anaona akivifanya ndo ustaa, kumbe anakosea. Na sio yeye tu, hadi waloingia ndani kuna wengine wanafanya vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu ili mradi aonekane. Lakini anafanya ni upumbavu, sio kwamba ni ustaa. Yaani ile kufika mtu unajistabisha, unakaa chini, unaulizwa kitu, unajibu, ukipitishwa stejini unaimba. Yaani mtu anakaa anazurura zurura ovyo, utafikiri ni mtu wa kawaida na ni msanii huyo. Sasa unakuta umepewa kadi, umewekwa sehemu, mnaheshimika, lakini unafanya vitu vya ajabu ajabu. Ave alifika, alikuwa hana kadi. Sawa? Na tokea mwanzo tena kabla ya kuanza kabisa kuongea, ni kwenye pointi yangu ya kwanza nilisema mtu ambaye alikuwa hana kadi, yani hata uje na milioni 1 nataka niingie mle ndani, hatukuchukua. Unaona? Sasa kuna baadhi ya watu kabisa tuwarudishie hela yao. Ukileta vurugu ndani unapewa hela yako unaenda kwenu. Unaona? Sasa ndugu yangu alifika pale, OG nina shida ya kuongea na wewe OG 1 2 3, anaenda kwa huyu. Sasa mle mlikuwa mwenyewe uliona jao ya watu. Kwa sababu watu wakishakuwa wengi na akili yenyewe inakuwa na imechanganyikiwa. Sasa hiyo nafasi ya kutoka kwanza nikupe wewe dakika moja tuongee, alafu tena nirudi. Yaani hapo hata angetokea nani, sikuwa na hiyo nafasi. Sasa changamoto alikuwa naye, tuongee tuongee, nipe kadi, sina kadi. Ndugu yangu unanikosea sasa, unakuwa kama vile ni hata kama wewe ni star, wewe ni msanii, uwezi ukaja kwenye sherehe haujaalikwa. Ukiwa una kadi ina maana hujaalikwa, inatakiwa ukae kwenu. Unaona? Alichokikosea ni kuja na hajaalikwa. Sasa ulivyofika pale, mimi nina hela mkononi. Mimi sina shida ya hela. Nishakupigia bajeti, huyu mtu atakula hivi na hivi. Ukifika mle Ave Simba kakosa maji, inaenda tena CV ambayo sio. Fulani hakupata maji kwenye sherehe. Sasa hiyo hapo tunakuwa tunakosea. Ila alichokikosea na yeye huko alikoenda ameanza kuvutana na wasanii wenzie. Tuliandaa sherehe ni sisi, wala sio wasanii. Sawa, na tumeandaa sherehe na tukaweka vigezo na masharti ya sherehe. Sasa haitakiwi kwamba wewe uanze kuvutana na msanii mwenzio kwa sababu ya sherehe na sisi kamati tupo, hapana. Ila kama kuna chochote kibaya atatusamehe, na kama kuna kibaya chochote sisi tumemsamehe, lakini yeye alikosea zaidi. Hauwezi ukaja kwenye sherehe haujalipia. Maana nilimfuata Nyago na nikamwambia 1 2 3 kuhusiana na msanii wenu ilikuwaje, kanambia kwamba nilimpigiaga simu nikaenda kwao, lakini alikuwa hajato, na nikamwambia mimi nisingepokea hela mlangoni. Sababu ukiniambia nipokee hela mlangoni saa 6 saa 7 nikutafutie kwanza maji, wewe mtu mmoja nitayatoa wapi? Kwa sababu nishawapigia watu hesabu. Kama nikikumbuka vizuri, Rock Nation alikujaga hapa hata mara mbili mara tatu hapa. Nyago yuko wapi? Yaani nichukua kadi kwa Nyago inatakiwa nimpe hela. Ashanitafuta hajanipata. Ile ndio vizuri, unasupportia na unamsupport mwingine. Lakini alikosea kwenye hicho hapo. Yeah.
Vipi upande wa Speed Beat? Speed Beat alikuwa na kadi real, alikuwa na kadi fake?
Speed Beat alikuwa na kadi ile. Sasa matatizo yaliyotokea kwa Speed Beat, kadi yake ilipotea. Sijui kaipoteza yeye au kaipoteza mtu aliokuwa anatakiwa kumpatia hiyo kadi. Yeah.
Lakini kamati ya maandalizi mlikuwa mnalijua hilo kuwa mshikaji alilipia kadi.
Tulikuwa tunalijua hilo.
Kwa nini mlishindwa kumsaidia kwa namna hiyo?
Walikuja kwanza wakatuambia hilo tatizo, nikamwambia kwamba kadi itapatikana na ametoa hela, nafasi lazima iwepo na hawezi akakosa nini nafasi. Tulivyokuwa kwenye sherehe nafasi yake tukaiweka, ila kuna changamoto baadhi kwa sababu ya kuzungukia hichi na hicho hapo, tukawa tumevurugwa. Ukija ukituambia fulani anataka hichi na hichi, kama vile hatukuelewi, maana nikiwa nagawa service sitoweza kwenda kwa huyu mwingine, akiwa anaenda kuchukua vyakula hatuweza kwenda kwa mtu mwingine. Kwa akawa na mtafaruko kidogo, fulani katoa maneno ya hivi na hivi, lakini atatusamehe tu. Ni changamoto ambazo zinatokeaga na zilitokea, na tutaonana naye na tutaangalia namna gani ya kuyajenga. Yeah.
Lakini miongoni mwa producers ambao walikuwa wako nje, Sosi alikuwa nje. Time ambayo Speed alikuwa na alama, bana, mbona mimi mmeniweka nje? Kwa nini? Sawa. Speed alikuwa nje, Sosi alikuwa nje, Z Sound alikuwa nje. Lakini kwenye majira ya saa 9, saa 10, saa 9 tuseme saa 9, mshikaji ambaye ni Sosi nilimuona ndani. Sosi alipenyaje ashindwe kupenya Speed?
Yeah, kwa hilo hapo mimi sijui. Kwanza mimi sijui maproducer, nasikia majina tu. Mimi sio msanii eti nitakwamba nitajua huyu ndo producer fulani na huyu ni fulani. Kwa Hata kwa sura zao wengine pengine sizitambui. Lakini source nafikiri huenda labda alikuwa na kadi yake na watu wake akaingia, maana alikuwa amelipa watu kama watatu hivi na nikumbuka. Yeah. Ila Speed Beat ndio ilikuwa imepotea. Na alivyoenda Speed Beat wala mwenyewe sikujua, maana hata taarifa za Speed Beat mwenyewe ulikuja ukaniambia, nikakwambia mwambie tu atulie sehemu nzuri, asiwe na wasiwasi, ataingia muda sio mrefu. Lakini purukushani zilikuwa nyingi, nikawa nimepitiwa, nikamuulizia yuko wapi, mara haonekani, kumtafuta tafuta pale, sikujua ametembeaje, ikawa imeenda hivyo.
Lakini kuna wale ambao wanadai kuwa hii issue ni kama iliwazidi nguvu. Wewe umejifunza nini?
Yeah, kutuzidi nguvu, changamoto zilitokea kwanza. Nafikiri hapa mazingira hapa kwetu nyumbani unayafahamu, na changamoto nyingi zilitokea kabla ya shughuli kuanza, na hatuwezi tukasema vigezo labda vilisababishwa wala vilifanywa makusudi wala kwa nini, hapana. Maana kabla ya kuanza sherehe walitokea viongozi ambao walituambia mziki hautakiwi kupigwa mziki, hamjaonana na sisi, kibali tunacho, taratibu zote zinazotakiwa kufanya tushamaliza, lakini tuliambiwa hivyo. Unaona, ukishaambiwa hivyo natakiwa mtafute huyo ukifanya makusudi atakuja kukuharibia shughuli. Sasa kuliko kuharibu shughuli ni bora uonane naye. Baada ya kumaliza hiyo changamoto moja, akatafutwa, viongozi wakaenda wakaongea naye, vikaisha. Ilipofika majira kama saa moja moja hivi nikikumbuka, mwingine akatokea. Hapa hamna mziki bila kufika sehemu fulani. Aya, hapa tushamaliza, huku tushamaliza, tunafanyeje sasa? Akili ikawa kama vile inachanganyiki. Maana ukiambiwa hapa hamna shughuli yoyote, uzinduzi umeahirishwa, utakuja kufia pale, kwa sababu watu ni wengi. Utasikia tu fulani kapigwa pale, kulikuwa 1 2 3 na shughuli haikufanyika, kapigwa na watu waliotoa hela yao na kafariki, siku imeisha hiyo. Sasa ikabidi tumtafute huyo mwingine. Kwa hiyo mziki ulikuja kuwashwa saa 2 za usiku. Saa 2. Sasa anza mchakato wa kuruhusu watu waingie saa 2, saa 3 nafasi sasa. Muda ukawa umebana, mmoja mmoja natakiwa kague kadi kwa umakini watu wote waingie, kwa sababu muda ushaenda kwenye saa 3. Sasa pakawepo na usumbufu, mmoja mmoja wakaingia hadi watu walivyoisha kuingia, service ndio zikaanza. Kwa hiyo hapo kidogo huo muda tuliopoteza hapo ukatuzidi nini? Ndio maana hata mwenyewe kwa macho yako uliona baada ya masaa kadhaa sasa kila kitu kishaanza, nafikiri sherehe ilipoa na ikawa vizuri na kila kitu kilikuwa vizuri, kila mtu kwenye sehemu yake, na wakaanza kutumia vya kutumia. Ndiyo.
Asante sana kwa time yako.
Yeah.